Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena kuja kwa ajili ya somo jingine. Leo tunajifunza mwanamke shujaa wa maombi. Mwanamke shujaa wa maombi. Tumemaliza kitabu cha Waamuzi, sasa tunakwenda kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Tunatembea taratibu, lakini kwa uhakika tukipata ujumbe wa kutusaidia katika maisha kutoka katika maandiko matakatifu. Biblia ni kitabu kizuri sana ukikisoma kwa lengo lililo sawa, ila ni kitabu kitakacho kuchanganya ukisoma kwa lengo lisilokuwa sawa. Sasa tuangalie story ya huyu mwanamke shujaa wa maombi ambaye anaitwa Hana, aliyekuwa na mume anaitwa Elkana, lakini alikuwa na mke mwenza ambaye alikuwa anaitwa Penina. Na Hana alipata changamoto ya kutopata mtoto. Kutopata mtoto katika ndoa yake, na mke mwingine alivyopatikana Penina, alipata watoto, alipata neema ya kupata watoto. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu mwenye watoto akawa anamsema sana. Anamsema sana. Unajua ya kwamba labda wewe umeolewa wa kwanza, alafu amekuja wa pili, alafu anaanza kushusha watoto. Yaani yule wa kwanza akahisi yeye ndio best, yeye ndiye anaweza kila kitu, yeye ndio mwanamke sasa huyu mwingine, najua maneno yakaanza. Sasa sema walikuwa Waisraeli, lakini kumbuka walikuwa wanadamu. Sasa wanaanza kusemana na huyu anasema. Sasa Hana ile jambo lilimtesa kwa muda mrefu sana, na aliendelea kumwomba Mungu ili Mungu ampatie mtoto, lakini mume wake aliendelea kumpenda, na wakati mwingine alimwambia mwanamke anaambia mwanaume ya kuwa anatamani kupata mtoto, lakini mwanaume anamwambia mimi si zaidi ya mtoto kwako. Yaani ni kwamba yeye mwanaume hiyo hali alitaka mtoto, kwa hiyo huenda ndicho kitu kilimshawishi kuchukua mke wa pili, lakini bado nafasi ya Hana haikupungua, bali upendo wa Hana ulikuwa mkubwa kuliko hata kwa Penina. Maana hata wakati wa kutoa zawadi, wakati wa kwenda kwenye ibada, alikuwa anapewa zawadi double, mara mbili zaidi ya wengine, au sadaka tunasema. Sasa Hana aliendelea kuomba Mungu, lakini kuna wakati ulifika, kuna jambo alifanya, ndiyo siri ya maombi iliyofanya jibu la Hana kupatikana. Ni siku hiyo hiyo ambapo alisema neno fulani na jibu lake likapatikana. Hii itawafundisha pia wamama wengi ambao wanaomba sana mambo yao mengi kwa muda mrefu, lakini mara nyingi hawapati majibu, na ndio maana wengi wanakimbia kwenye makanisa hapa na pale, akidhani ya kuwa Mungu hasikii, basi atamsikia kupitia mtumishi fulani, na anachokiombea yeye ndiye anajua uzito, lakini anashangaa mbona Mungu anisikii? Mwingine anashindwa kuendelea kanisani, anaamua kwenda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu ameomba na hapati majibu. Lakini kwa sababu wakati mwingi wanawake wanashindwa kujua siri rahisi za wao kupata majibu, kwa sababu walivyoumbwa wanawake, matumizi makubwa yako kwenye hisia kuliko kwenye akili. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye kuomba kuna namna ambavyo hisia hasi zinaingilia na hisia chanya za unachokiomba. Kwa hiyo sasa zinavuruga ombi lako. Kwa mwisho wa siku unashindwa kupata majibu na unakwenda mahali ambako utakapopeleka hisia hasi na chanya utapata jibu, na huko ni kwa mganga au nabii wa uongo ambaye asiyejali hisia zako hasi na chanya zinavyoharibu ombi. Maana yake haendi kujibiwa na Mungu, bali anakwenda kujibiwa na Mungu mwingine asiyejali. Lakini ikiwa ni Mungu huyu anayejali, yeye anaangalia hisia hasi na chanya zinapoingiliana, basi jibu lako haliwezi kupatikana. Haliwezi kupatikana mpaka pale hisia hasi zitakapokufa, ndipo sasa utapata jibu lako. Tutajifunza ninamaanisha nini ninaposema hisia hasi na chanya, siri ya maombi yenye nguvu. Amina. Kuna siku Hana alikwenda kwenye kuomba, lakini kuna kitu alitamka, na hapa ndipo nitakapoanzia kuzungumzia hisia hasi na chanya katika maombi. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimu wa hekalu. Hana akamwambia hivi, naye huyu mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Kumbuka ana kitu cha kwanza kitu uchungu rohoni mwake.
Nitakuja kuzungumzia hiki kitu kinasaidia nini kwenye maombi. Akaweka nadhiri akasema, Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso langu mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Tulikumbuka kisa cha nani? Cha huyu Samson. Lakini hapa anayetamka sio malaika, ni yeye mwanamke anaweka nadhiri kwa huyu mtoto, na anasema ikawa hapa alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli alimwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena. Alizungumza mpaka akafika sehemu akachoka. Na ndipo Eli akamwambia kuwa je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha Bwana. Akamwelezea, ninamimina roho yangu mbele za Bwana. Usidhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu. Kwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Aliomba katika kuugua na kusikitika. Ndipo Eli akajibu akasema, kwa amani, nenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Ameshajibu. Kuna vitu hapa ninatamani kuvisema. Tuanze na hisia hasi na chanya, na katika hili ombi zilikuwaje? Hisia hasi katika maombi ni unaomba ukiwa na mtazamo negative kuhusu mtu mwingine ambaye huenda anakufanyia jambo baya, lakini ombi lako unaomba ili kujibu hisia hasi ulizonazo kuhusu mtu mwingine. Sisi tunaelewana ya kwamba unaomba lakini una hisia hasi kuhusu mtu mwingine kwenye hitaji lako. Ninaomba mtoto lakini kwa sababu mtu fulani amenisema sana, natamani nipate mtoto anitulize hii vurugu anayonifanyia. Hiyo ni hisia hasi kuhusu mtu mwingine, kushindwa kuhimili mikiki ya yule anayekusumbua. Kwa hiyo unaomba Mungu akupe ili kujibu hisia zako hasi ulizonazo. Kwa wakati huo wewe hisia yako chanya unataka mtoto. Ni kweli mtoto ni hitaji lako, lakini kitu gani kinachofunika, kinachosukuma wakati huo ni watu wanakusema. Na hiyo sio issue ya mtoto tu, kuna watu wengi tunaomba, wengine wanaomba kazi. Lakini kwa sababu watu wananionaje mimi sina kazi, Mungu nipe kazi nipatie heshima. Uhitaji lako ni kazi ili upate mahitaji yako ya msingi. Hiyo ni hisia chanya, lakini watu wanakuonaje unataka kupata heshima mtaani? Hiyo ni hisia hasi ambayo ikiingilia kati inavunja maombi yako. Aha. Tunafahamu Elia aliomba mara saba. Kwa nini aliomba mara saba? Wakati Mungu aliweza ombi la kushusha moto ni kwa sababu katika kuomba ametoka kwenye kilele. Okay, nisizungumze sana kwenye ile swala. Lakini hebu tuende na hisia Ana. Ana hisia hasi na chanya zilikuwa ni hizo. Anataka mtoto lakini Penina anamsumbua. Kwa hiyo ile ukewenza na nini, maombi yake yamechanganywa na hisia hasi kwenye hii vita. Lakini sasa angalia anavyoziua hisia hasi. Anaziua hisia hasi kwa kumwambia Mungu ya kuwa mtoto huyu atakapokuja sio wa kwangu, ni wa kwako. Ameshaziua hisia hasi tayari. Ameshaziua kwa sababu anaitaka ile baraka sasa sio kwa ajili yake tena, kwa ajili ya Mungu. Lakini kuna kitu kingine kabla ya kuendelea na hisia hasi kwenye kuziua. Kuna kitu ambacho kinaua pia hisia hasi, nikiziunganisha tu moja kwa moja. Roho ya uchungu ndani. Hii ni kwamba mtu anaomba, anafika sehemu uzito wa lile jambo unamfunika yeye. Ni zito kiasi kwamba hawezi kufanya neno lolote isipokuwa kuomba lile jambo. Uzito. Unajua wakati mwingine tunaomba maombi mbele za Mungu, lakini mara nyingi huwa hatumaanishi. Unaomba Mungu nisaidie hiki, Mungu nisaidie hiki, lakini mara nyingi hatumaanishi. Lakini sasa tunachokuja kukiona kwa Hana, anamaanisha kwenye kile anachokiomba, anamaanisha moyo uchungu. Kumbuka huyu mama anafika mahali anapoomba mpaka anashindwa kusema maneno. Roho inajuu mpaka midomo tu ndio inayocheza, analia mbele za Bwana, anabubujika. Amefika kiwango cha juu cha kuomba, anabubujika mbele za Mungu. Lakini kumbuka kilichosukuma hii nguvu kubwa ya kulia na kububujika ni kuua hisia hasi. Anaposema Mungu, anapoanza, kwa sababu ile ombi ya kulianzia hapa kanisani, alianza kulitafakari, huenda Mungu Roho Mtakatifu aliambia, alianza kumsukuma ya kuwa unaomba lakini kuna changamoto fulani, na Roho anakusukuma ili kukupatia njia itakayokusaidia kujibu ombi lako. Inawezekana alikuwa kweli hawezi kuzaa, huenda kuna shida katika tumbo lake, katika mfumo wa uzazi asingeweza kuzaa, lakini sasa Roho Mtakatifu anatamani ombi lake lijibiwe, ila huyu mama anaviomba sasa hawezi kujibiwa. Huenda Roho Mtakatifu akamsukuma, fungua kodi hii, mwambie Mungu huyu mtoto ni wa kwako. La. Kufungua hiyo kodi, Roho Mtakatifu anabubujika rohoni kwamba haya maombi lazima yafike na yakubarike. Unajua Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kitabu cha Warumi kinasema, lakini pia anasema yeye ndiye anatusaidia kuomba, maana hatujui kama, maana hutuombea kama apendavyo Mungu. Maana yake anatufundisha kuomba kama anavyopenda Mungu. Sasa Hana akabubujika mbele za Mungu. We mama, lakini pia we baba, hili jambo linaweza kukusaidia. Omba wakati mwingine unapokuwa unaombi zito, wakati mwingine mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kujua niombeje nipate majibu. Kwa sababu kuna wakati tunaomba hisia hasi na chanya zinaunganika, zina block maombi yetu yasifike. Ni kwa sababu Mungu hawezi kuchanganya hisia hasi na chanya. Kwa sababu unapochanganya hisia hasi na chanya, anapojibu ombi, hisia hasi zinakuwa na nguvu. Kwa maana hiyo lile ombi utukufu utakwenda kwenye kile kilichotakiwa na sio kwa Mungu. Kwa maana hiyo Mungu atajibu tu pale ambako kuna hisia chanya, ili utakapopata jibu lako umtukuze yeye na sio kujibu hisia zako hasi dhidi ya watu. Kwa hiyo kilichokuja kutokea, akatoa ile nadhiri kwa Bwana na Eli akamjibu, tazama kitu fulani cha muhimu. Eli alimwambia, nenda, Bwana akupe haja ya moyo wako. Je, Mungu pale alisema? Hapana. Ni Eli alisema. Kwa nini huyu mwanamke alipoinuka pale akala chakula akafurahi akaenda akajipaka mafuta akaenjoy maisha? Kwa nini? Kwa sababu aliweza kutambua sauti ya Mungu katika kinywa cha mtumishi wa Bwana. Yaani aliposema enenda kwa amani, Hana akusikia sauti ya Eli peke yake, alijua hili ni sauti ya Mungu. Amekuwa akijua Mungu anaposema naye katika roho yake. Anaposema anasikia ujumbe kana kwamba ni ule ambao huwa anasema naye katika roho yake ndio umetoka katika kinywa cha Eli. Anakwenda akifurahi. Ndio maana anasema ipate kibali machoni pako. Akaenda akapata mtoto, akafanya kama alivyofika, alisubiri mpaka alipomwachisha, akampeleka nyumbani kwa Bwana, akamkabidhi, akapeleka na sadaka yake, ilikuwa ni ng'ombe wa miaka 3 na unga na kadhalika. Lakini tuangalie mstari wa 24, Eli akambariki Elkana na mkewe akasema, Bwana nakupe uzao wa mwanamke huyu badala ya azimio aliloazimia kwa. Kisha wakaenda nyumbani kwao. Naye Bwana akamwandalia Hana, akachukua mimba, akazaa watoto. Kupata mtoto, alipomleta kwa Eli alimbariki. Baraka aliyompatia Eli yule mwanamke, alimbariki Elkana na mkewe, akasema, Bwana nakupe uzao wa mwanamke huyu badala ya azimio aliloazima Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao. Kwa hiyo walipewa mtoto, walipewa watoto. Alibarikiwa baada ya kuwa amemleta huyu mtoto, sasa anapewa watoto, anabarikiwa kwa azimio aliloazimwa Bwana. Manake aliyoazimiwa Bwana, azimio aliloazimiwa Bwana, nimemwazimia Bwana nipate mtoto, nimpe apate mtumishi, si ndio? Mungu ameazimiwa, huyu mtu ameazimia jambo kwa ajili ya Bwana. Sema kwa kuwa amefanya hivi kwa ajili ya Bwana, basi namfungulia apate watoto zaidi. Kwa ndugu yangu, kuna wakati mambo yako hayaendi, fikiria kuua hisia hasi. Kama jambo unaloliombea lina hisia hasi nyingi, kuna maneno, kuna nini, unaweza kuliua lile jambo kwa kutoa, kwa kuomba kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lile jambo kwamba litakapojibiwa ni la Bwana 100% au ni la Bwana kwa kiwango hiki, inategemea. Kama ni kazi, kuna mwingine anasema mshahara wangu wa kwanza nitakupa wote. Kazi hii ni ya kwako, utukufu ni wa kwako, na hii kazi itakuwa kwa ajili yako vyovyote itakavyokuwa. Lakini kwa watoto, na hapa nazungumzia kwa ajili ya mama mara nyingi, maana mama ndio anateseka kwa ajili ya watoto, japo wapo wanaume pia ambao wanaomba sana ili wapate watoto, hasa wale ambao wameamua kudumu kwenye ndoa zao kusubiria Mungu afungue baraka. Nao pia naamini wanaendelea kuomba. Lakini kwa wale wamama pia ambao wanakuwa na uchungu, kwa sababu ndio wanasema sana. Sasa usichanganye hisia zako hasi za kusemwa ukazipeleka kwenye maombi. Ikiwa unataka Mungu akutendee, unaweza kusema mbele za Mungu na Mungu akusikia. Ondoa yote yanayozuia Mungu asikusikie. Ua hisia hasi, aidha kwa kufanya jambo lolote ambalo naamini lina utukufu kwa Mungu kwa 100% na halikutukuzi wewe hata kidogo.
Linakuacha katika hali ya kunyenyekea mbele za Mungu. Hivyo ndivyo unavyoziua hisia hasi, ili lile ombi lako liende likitoka rohoni kama hitaji lako kwa ajili ya utukufu wa Mungu na sio utukufu wako, heshima kwako, ili mume wako wakati mwingine kwamba anipendi, nimpatie mtoto ili nipate kujaliwa zaidi. Hiyo bado ni hisia hasi ya kibinafsi, lakini hisia chanya ni ile ambayo inatafuta utukufu wa Mungu. Hitaji lako la ndani ni chanya, lakini vigezo vyako vya nje ni hasi. Hitaji la Mungu ni chanya. Unayaunganisha haya mawili. Hitaji lako unataka mtoto, lakini sasa linalozidi ni lile la kwamba nataka mtoto lakini kwa ajili ya Bwana. Nataka kitu fulani ni kwa ajili ya Bwana. Hii ni hisia chanya ambayo sasa inavyokwenda mbele za Bwana ikapita katika ustahimili wa haki ya Kristo. Pamoja umeomba hivyo, haimaanishi ya kwamba yatakubaliwa kwa sababu umeomba hivyo. Hapana, inapita katika haki ya Kristo. Sisi ni wenye dhambi na tumezaliwa katika dhambi na ni watenda dhambi na mioyo yetu imejaa dhambi. Kwa maana hiyo tayari na ustahimili linapita katika haki ya Yesu na kwenda mbele za Mungu kujibiwa. Kwa hiyo ukitaka kuwa mwanamke shujaa wa maombi, jifunze kuua hisia hasi katika maombi yako. Ndiyo siri kuu. Jifunze kuua hisia hasi katika maombi yako na kubakiza hisia chanya katika maombi yako ili upate jibu. Unaomba fedha, unaomba jambo fulani, ume binti, natafuta labda mume, nimekosa muda mrefu mpaka umri unakwenda. Ondoa hisia hasi. Hisia hasi unatafuta mwanamume ni hisia hasi ni zile za watanionaje, eh? Natamani na mimi niolewe sasa na mimi nivae shela. Kila siku nasema mimi, kila siku nasindikiza wengine. Mungu na mimi nikumbuke, Mungu na mimi nikumbuke jamani. Hapana. Hizo ni hisia hasi zinaua ombi lako, na mwisho wa siku kwa sababu unadhani Mungu hakusikii, unakwenda kwa mganga wa kienyeji unapewa jini. Au unapewa mtu ambaye hatayafanya maisha yako kuwa mateso, ama sivyo unaweza kwenda ukapewa kitu ambacho ni kibaya zaidi. Kwa hiyo sasa ndio maana nasema cha muhimu huwa hisia hasi. Hisia hasi watu, hisia hasi wanione, hisia hasi una mategemeo gani? Naomba Mungu nipe kazi na mimi niwe na nyumba yangu, ni drive. Hizo ni hisia hasi zimejaa ubinafsi. Na actually sio kama Mungu hataki kukujibu, ni kanuni ya kuwa unavyoomba ni jina la Mungu litukuzwe. Anayeomba jina na kujibiwa bila kujali nani atukuzwe ni shetani. Shetani anakupa bila kujali utamtukuza yeye, utajitukuza wewe. Yeye anajua tu nimekupa mimi, najua mwisho wa siku kunitukuza mimi itakuwa ngumu kwa sababu unataka heshima yako, ila utajitukuza wewe. I don't care. Kwa sababu wewe ukinitukuza mimi motoni unaenda. Ukijitukuza wewe mwenyewe, haya kwa Mungu haupo, motoni unaenda. Sasa nini? Yeye ajali. Yaani shetani ni wewe ufe tu. Kwa hiyo sasa huwa hisia hasi. Na hii ni jambo la unyenyekevu. Unawezekana likawa gumu kwako unapo umekuwa ukiombea, huenda umekuwa ukiombea jambo fanya lijibiwi, lakini sasa chukua hatua. Naamini Mungu atakusaidia na utapata maombi, majibu ya maombi yako. Mungu akutie nguvu katika safari hii unayopiga ya kiroho, ili siku moja ukapate majibu na kumtukuza Mungu ya kuwa nilikuwa nahitaji jambo fulani na sasa nimepata majibu na Mungu ametukuzwa. Sifa kuu ni kwa Mungu. Haleluya. Asante, kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare. Kushare I don't sisemi kwa sababu ni swala la Roho Mtakatifu atakavyosukuma. Subscribe ni kwa sababu utaweza kupata nafasi ya kuangalia ujumbe mwingine. Hayo tu mawili. Ukipata ya kuongeza ziada hiyo ni ya kwako, lakini zaidi mimi nayoweza kukusihi kufanya ni hayo, lakini la msingi kubwa zingatia niliyoyasema katika somo ili mwisho wa siku upate matokeo mazuri katika maisha yako ya kiroho. Amen.